Dawema anampenda sana Whozu.
Wacha eh?
Kwa mfano juzi kamnulia iPhone X new, new model.
Mhm. Wacha iPhone X hii ni model. Wacha eh. Wema huyo huyo.
Yeah.
Kwa hiyo inavyoonekana kabisa kwamba Whozu mbona anaonekana anafanyiwa sana surprise, yani tofauti na dadangu Wema, kwa sababu hii sio mara ya kwanza kuona kwamba Whozu ananunuliwa labda simu au anapewa labda tuseme gari. Kwa hiyo inaonekana ni kama mazoea fulani hivyo ambayo inaonekana kabisa kwamba Whozu anapendwa sana na Wema kuliko Wema anavyopendwa na Whozu. Hii ni kweli kabisa unavyoona.
Yeah, huo ni upendo. Yaani mtu yoyote ukiwa unampenda lazima umfanyie surprise.
Lakini sasa kwa Wema imekuwa ni too much sana, anaonekana anampenda sana Whozu.
Yeah, anampenda.
Sasa wewe kama ndugu yake au kama mdogo wake, huwa unaichukuliaje? Kwa sababu isha kutokea kwamba Wema alisha kumuongaga, sijui tusitumie kauli ya kumuonga, alisha kumnunulia gari Whozu katika birthday yake. Wewe ulichukuliaje? Kwa sababu kiupande fulani hivi tunakuona kwamba labda wewe na dada yako labda sije kuona kama akikufanyia labda surprise kukununulia gari hivi, hata ujisikii vibaya kwamba labda ni yeye anamnunulia mpenzi wake afu mdogo wake hata gari hajawahi kukununulia au hata zawadi yote kukupa?
Hapana, vingi ananipa lakini kwenye kumpa yeye Whozu ni upendo.
Ni upendo tu.
Yeah.
Okay. Sasa kuna hii issue ambayo kidogo imekuwa imezua sana gumzo hili kwenye swala zima la Wema kupandikiza mbegu. Sasa tunajua kidogo ni masuala ya ndani ambayo ningetamani kuweza kuyafahamu kutoka kwako. Hii issue kwamba ilitoka kwenye fikra ya nani, kwamba labda ni kati ya Whozu na Wema, nani ambaye alionekana kwamba akipangilia hili swala zima la kuweza kupandikiza mbegu, kwa sababu tunajua na inatumia gharama ndefu sana.
Mi naona ni Shem Whozu kwa sababu ametoa hata kiasi cha hela hivyo
Whozu ndio. Okay. Alitoa shilingi ngapi?
ni kama milioni 16.
Milioni 16 Whozu alitoa kwa sababu ya kupandikiza mbegu kwa Madam Wema.
Yeah.
Na sasa hivi mimba ina kama miezi mingapi? Kwa sababu kuna kidogo wanazengwe kidogo wangetamani kuweza kufahamu kwenye hilo swala la kupandikiza mbegu.
Kama miezi 2.
Miezi miwili. Okay, fine bana. Kwa hiyo utakuniambia Whozu kumbe ndo aliyetoa milioni 16, lakini gharama zilikuwa ni zaidi ya milioni 16 za kupandikiza mbegu, si ndio?
Yeah, nadhani.
Zilikuwa ni zaidi ya milioni 16.
Eh.
Alafu kingine kitu kidogo cha umbea ambacho samahani kama ndakuwa nakukwaza au labda ndakuwa nakuuliza sana maswali ya undani au kuhusu familia yako. Hivi katika familia yenu labda mnavyoishi Whozu na Wema, nani ambaye kidogo kwenye masuala ya bajeti hizi za chakula na nini, yani bajeti za ndani, nani ambaye anaonekana anatoa sana pesa labda mkiwa nyumbani?
Dawema.
Da Wema anaonekana anatoa sana hela.
Yeah.
Sasa uone kama inamtengenezea picha ionekane kwamba Whozu ni kama analelewa. Wewe kwa kweli unaichukuliaje au ni kama unamshauri vipi Shemlaki, shemu wako kwa dada yako Whozu Dingo popote alipo?
Hapana, hivyo ni vitu vya ndani. So labda anampa, anakuja kutuletea sisi Wema. So hivyo.
Sawa, lakini mbona ni jambo ambalo labda Whozu angeamua kuliweka wazi tu, kama labda kwa siku fulani labda anatoa shilingi 50,000 au 100,000, lakini kwa maneno yako inaonekana kabisa kwamba yani Whozu pale ni kama analelewa, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Whozu anakaa kwenu, si ndio? Kwa nini msiende kukaa kwa Whozu? Nafikiri hiyo imeleta taswira gani kutoka mashabiki, lakini pia na hata watu wenu wa karibu hawalioni kwamba lina ubaya wote?
Amna, na pengine ni upendo. So kaamua kuja kukaa home, so mbaya, anakaa, ni upendo.
Okay, lakini afu kuna juzi kati tuliweza kuona kwenye birthday ya mtoto wa Whozu na Tunda ambaye tuliweza kumuona mtoto wa Tunda akiwa anaonekana na dada yako Wema Sepetu. Kidogo kwa upande fulani hivi iliweza kuzua baadhi ya gumzo kwamba labda anaonekana anamshobokia sana mtoto wa Tunda kwa sababu yeye hana mtoto. Wewe kama mdogo wake ulichukuliaje au ulipokea? Kwa sababu kidogo niliweza kuona kwenye mitandao ya kijamii waliweza kumshambulia sana dada yako. Wewe ulichukuliaje au pia ulijisikiaje? Kwa sababu ni dada yako wa karibu, lakini pia unaumia na unahisia kama ni mtu ambaye ni mwanafamilia yako.
Hapana, kwa sababu Whozu kwa sasa anaishi na Wema.
Ndio.
So mtoto wa Whozu ni mtoto wa Wema.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo sijaona ubaya na sio mbaya, na tunafurahi soon pia tutamuona pia na akiwa na mwanae. Kwa hiyo ni hivyo.
Alafu hebu tuachane kwanza sasa na Whozu na Wema, nataka nirudi kutoka kwako sasa, kwa sababu nilivyokuzoeaga zamani sasa hivi kidogo imekuwa ni tofauti. Unaona kama sasa hivi una mabadiliko fulani hivi kwenye mwili wako. Nipe siri kwanza, siri ikoje hapa bwana dada Jasmine?
Kubadilika kivipi?
Kuanzia umbile lako na shape yako sio kama vile ambavyo nilikuwa nimeizoea.
Kawaida.
Wacha kawaida. Hivi tupe kidogo siri, nani alikushauri au wazo lilitoka wapi? Kwa sababu hukuwa hivi na hichi kitendo alisha kufanyaga dada yako, nakumbuka vizuri, alisha kufanyaga surgery ya kuongeza shape. Alafu pia baada ya hapo pia akaja kafanya tena surgery tena ya mara pili ya kupunguza nini? Kupunguza shape yake. Sasa hilo wazo labda alikushauri yeye au wewe ndio ulitaka ukamuuliza Wema?
Mimi ndo niliyetaka.
Okay, wewe ndio ulitaka kuongeza shape.
Yeah.
So ulimfuata dada yako, si ndio?
Yeah, kwa sababu yeye ni mzoefu, so ni
Okay. Na labda akukushauri kwamba labda usifanye kwa sababu tunajua madhara ambayo ilisha kutokea wasanii mbalimbali, kwa sababu tunajua madhara ya kufanya surgery. Kwa kweli labda ukuwa na hofu au kuhofia kweli?
hofu ipo lakini nimetamani, so na kinawezekana.
Huoni kama inakushusha hadhi hivi, kwa sababu watu washazoea kumuona Jasmine modo fulani hivi mrembo, afu dakika ya mwisho hivi anakuona una shape fulani hivi matata kama la Zari the Boss Lady. Bwana, huone kabisa kwamba kuna baadhi ya watu labda wanaona ni kama umekumbwa na tamaa?
Hao ni wao sasa, lakini mimi nimependa, so na nimeweza kufanya hivyo.
Okay. Na iligharimu kama shilingi ngapi hivi ulivyoenda Uturuki? Shilingi ngapi hivi ndugu yangu? Tuambizane bwana, pengine labda kuna dada ungetamani pia kufanya.
Kama milioni 30 hivi.
Bwana, milioni 30.
Yeah.
300,000 wazungu wanakwambia milioni 30 ilitoka kutoka kwako. Na ulitoa wewe kama wewe au ni shemeji labda ndo ambaye alihusika au ni dada yako Wema au bwana Shemlaki Whozu ndo alikupa kitita hicho? Tuambiane bwana.
Nilisaidiwa na Dawema.
Wema ndo alikupa kama kiasi cha shilingi ngapi?
Yeah. Karibia chote.
Milioni 30 Wema alikupa.
Eh.
Ya bwana. Kwa hiyo nataka kuniambia haukutoa hata senti 100 kwenye swala zima la kuongeza shape, dada yako ndo alikusupport kwa 100%.
Yeah.
Okay. Na vipi sasa kuhusu familia yenu, labda mama yako ambaye tunafahamu kidogo alisha kufanyaga baadhi ya interview akisema kwamba hapendezewi na maisha ambayo labda ya kimitandao ambayo mnaishi wewe pamoja na dada yako Wema, huwaga mnamchukuliaje au pia mnahisi mnamkosea wapi mama yenu, kwa sababu huwa tunaona kabisa kwamba hapendezewi na ile lifestyle ambayo mnaishi?